Unampigaje binadamu mwenzako mpaka unamtoa uhai wake?
Jamani, mngempigia mwenyekiti jamaa, watu wakija hapa.
Piga mwenyekiti, piga mwenyekiti chapu.
Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la James Tadao Sumari amenusurika kuuawa na wananchi katika eneo la Maji ya Chai wilayani ya Arumeru mkoani Arusha mara baada ya kutuhumiwa kumuua Fredi Ayo kwa kumshambulia kwa mapanga na kukimbia. Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment.
Mimi naitwa Sifuni Judika Kio. Mimi ni mshili wa rika la Oltuati, kijiji cha Nasholi. Kuna tukio lililotokea siku ya Alhamisi. Hilo tukio lilikuwa muda wa saa 6 kama sikosei, kwa sababu mimi sikuwepo. Ila ilitokea kwenye muda wa saa 6, saa 9 hapo. Vijana wanaosadikika, vijana watatu, ambao katika vijana watatu wamejulikana hapo wawili. Walimvamia kijana anayeitwa Fredi Aminieli Ayo. Na wakamvamia kwake, wakampiga. Haikutosha, dogo akajitetea akakimbia. Alivyokimbia akaenda kwa jirani akaomba msaada. Akahifadhiwa mpaka kesho yake asubuhi. Baada ya kesho asubuhi akaamka akaenda kwa balozi. Balozi akambeba yule kijana kwamba twende tukakate PF3, twende USA, tukakate PF3 uende hospitali. Baada ya hapo yule kijana kufika barabarani, yuko na balozi. Akatokea kijana mmoja kwa jina sijui jina lake mimi, ila anaitwa Mbwane, jina la nyumbani. Tunamuita Mbwane. Huyo jamaa akatokea na panga na kumvamia yule kijana tena, akampiga tena asubuhi ile na kumuumiza sehemu za kichwa. Lakini alimpigia mbele ya balozi. Na nadhani balozi hakufanya chochote kwa sababu mpaka sasa hivi watuhumiwa hawajakamatwa. Ndio tunapambana sasa hivi kuwakamata watuhumiwa, ndio maana vijana wanakuwa na hasira. Huyu jamaa aliyekamatwa anaitwa James Tadayo Sumari. Huyu jamaa usiku ule na yeye alikuwepo kwenye ile tukio la kuvamia. Lakini kwa kilichokuja kuendelea mbele sikujua, ila na yeye anasadika kwamba na yeye ni muuaji. Na yeye kaua, alikuwa ametoroka kidogo akaonekana Maji ya Chai leo asubuhi. Labda kwenye muda wa saa 2 saa 3 ndo ameonekana Maji ya Chai. Na vijana hawa ndo wamemshika wakamweka chini ya ulinzi. Ndio maana naona vijana ni wakali, sababu nimekuja pale mimi kama kiongozi nikawaomba nikamtorosha pale ili wasije wakamuua. Kwa hiyo sasa hivi niko na James. James kakamatwa, yuko chini ya ulinzi na tusubiria msaada wa maaskari. TAHARUKI imetokea kwa sababu vijana wameona labda tumemtorosha yule kijana, kumbe tumemfungia kwenye chumba kimoja cha mzee hapa, ili vijana wasije wakaleta fujo. Lakini vijana wamekuwa na hasira kiasi kwamba wamefikia mahali wametaka kuvunja ule mlango. Ndio maana umeona mzee na yeye akakasirika kuzuia. Akaenda kuchukua sijui ni nini amechukua, ila sijaona mimi alichokibeba ni nini, ila nimeona amezuia vijana. Jana akapigwa tu, lakini ni kidogo sana. Ndo nikamtorosha. Kidogo sana tu. Hajapigwa sana, amemuumiza tu kidogo sehemu za kichwani. Anakana, ila tuna ushahidi umekamilika kwamba kaua. Ila yeye anakana akisema kwamba hajaua.
Naitwa Ezekiel Urio. Huyu chali yetu aliumizwa siku ya Alhamisi. Ile tukio lilitokea, alitoka zake, tulikuwa zetu tu huku mtaani Maji ya Chai. Alipotoka tu mtaani akashuka zake nyumbani. Aliposhuka nyumbani, katika kufika nyumbani ameenda zake geto vizuri, akavamiwa. Alipovamiwa na hao majamaa, ndo huyu mmoja tumemtuhumu leo, tumemkamata. Hao wengine hatujawajua bado, ila hatujawashika bado. Alimshika, alimkamatia nyumba, alimvamia nyumbani. Akampiga mabapa ya kichwa, ya panga na mgongoni. Ndio katika kumpeleka, tukampeleka hospitali Leganga. Katika kumpeleka hospitali Leganga akatuona, alivyotuona ndo katika kufika kule akatueleza, akatuambia huyu jamaa alioniumiza ni mtu fulani James, anaitwa James. Ila James jina lake, jina la baba ndo sijalifahamu. Chanzo cha ugomvi bado sijajua vizuri, ila chanzo cha ugomvi nasikia alimvamia tu nyumbani. Ilikuwa muda wa saa 6 usiku. Akamvamia nyumbani. Walikuwa watatu kutoa aliyeumizwa. Mpiga ni watatu. Alafu huyo mmoja si ndo aliyeumizwa. Jotokea ndo tumemuona huyu, ndo tulivyomuona huyu jamaa tukamvizia katika, maana alikuwa anatoka Mji Mpya anaelekea Maji ya Chai. Anakuja Maji ya Chai, ndo tulivyomuona tukamvizia, tukamshika. Tulivyomshika pale ndo akaja nani mshili wao, mshili wa vijana. Katika kuja pale akatuambia sisi tusimpige, ila tulimshika. Tusimpige, tumwache kwanza, serikali ichukue hatua wenyewe. Walikuwa wanataka kumuua kwa sababu yeye alivyofanya si vizuri.
Ila mwenyekiti na mshili wao akaja pale akatuambia tumwache simuue. Walipokuja wao washili walikuja wakamchukua, ndo akaenda kumhifadhi pale, ndo ulipotukuta pale hivi akamhifadhi pale. Ndo sisi tulipofika pale tukawa wakali, wakamchukua na pikipiki ndo akamleta barabarani, ndo polisi wakamchukua pale muda ule.